Itwapo leo tunaambatana, tukienda kuhubiri tunaenda wote, tukienda kuimba tunaimba wote, tukienda kote huko tunafanya yote kwa pamoja. Ninyi mnanielewa ya kwamba mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akatokea mwanafunzi wake mmoja Petro akasema, sipepesi macho, sitafuti tafuti, sihangaiki, nachojua wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Na Yesu anakubali, anasema hakika Petro hujakosea. Na ndio maana pale anasema, akamwambia Petro, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye alikujulisha jambo hili ya kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaongeza kitu ambacho naenda kukizungumza leo. Akasema ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, juu ya nani? Juu ya Kristo atalijenga kanisa, atalisimamisha kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya, haleluya. Naomba niwe na maswali kadhaa hapo. Kanisa ni nini? Naomba nilijibu kwa ajili yenu. Kanisa ni nini? Kanisa sio jengo kama tunavyojua. Kanisa sio milango kama tulionayo. Wewe ukibaki na FPC, ukabaki na Anglikana, ukabaki na PPP zisizo mpaka mwisho, ukabaki na dhehebu lako, sawa. Shida ni nini? Shida ni kanisa ambalo naenda kulizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo majina hayo hayana, wala halina jina la Anglikana, wala halina jina lingine, bali lina jina la Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo naronda kusema leo, nikisema hivi, kanisa tafasiri yake ukichukua kwenye lugha ya Kiyunani unaipata lugha moja. Wanasema kanisa inatolewa kwa lugha ya Kiyunani, wanasema ekiklesia. Maneno mawili yameungana, eki kwa maana ya kuitwa, eklesia kwa maana ya kutoka. Walioitwa ni watu fulani, ni watu fulani walioitwa kutoka dhambini wakafanyika kuwa kusanyiko, lakini wenye mlengo mmoja wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama yuko hapa yeyote yule ambaye yupo kati yetu anasali kila itwapo leo, lakini malengo yake haina kwenda mbinguni, hajui habari ya kuokoka, hamkiri Kristo, hamtambui Kristo, atoke kati yetu. Amen. Amen. Wote walioko hapa, nachojua nachotambua, tunataka kwenda mbinguni. Imana ishimwe. Kama tunataka kwenda mbinguni, lazima tuelewe jambo hili ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliyekununua, ndiye aliyekuita. Kuna mahala umetoka kabla kuitwa Mkristo. Kuna mahala ulikuwa kabla ya kuokoka. Kuna mahala, kuna maisha uliishi ya aibu aidha au ya namna yoyote ya kumchukiza Mungu kwa vyovyote, lakini leo Mungu amekuokoa, amekufanya kuwa hai, amekuisha tena, amekutengeneza kama apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka huko, nimetoka huko, nimebadilishwa na Bwana peke yake na kunifanya kuwa chombo mpaka hivi leo nahubiri mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuna mianzo tofauti, tumetoka sehemu tofauti tofauti, tumetoka kwenye dhambi tofauti tofauti, lakini wote tumefanyika kuwa watakatifu ili tuweze kumtumikia Mungu. Imana ishimwe. Sasa naomba nikwambie sifa za kanisa ambalo Kristo amelijenga, amelitengeneza. Kumbe kanisa ni mimi na wewe. Wewe ndio kanisa, wewe ndio kanisa uliyenunuliwa, uliyeitwa kutoka dhambini, ukabadilishwa tabia zako, ukabadilishwa mienendo yako, ukafanywa kuwa hivyo ulivyo. Wewe ndio kanisa. Kwa hiyo kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Mara hapa nasema milango ya kuzimu haitalishinda. Nataka nikwambie, kabla ya kushinda kuna kushindana kwanza, kuna kupigana kwanza. Amen.
Kuna watu wana wimbo bado wanaimba ule wimbo wa Sunday kidogo. Naomba nikwambie kuna wimbo unaimbwa wa Sunday kidogo, ni Sunday. Wanaimba hivi, wanasema kwa Yesu ni tambarare. Wanasema kwa Yesu ni tambarare. Nataka nikwambie huo wimbo ni wa Sunday, waachieni watoto wadogo. Mtu mkubwa tunasema ukiokoka umetangaza vita. Watu wanachenda mwidiwe. Mwidiwe. Ukiokoka umetangaza vita, umetangaza mapambano. Ulikuwa na ndugu, ulikuwa na rafiki, hamtaelewana tena. Watakuzushia mambo mengine hata hayapo, watatengeneza skendo juu yako. Sababu ni nini? Sababu umetoka kati yao. Kuokoka ni vita, na ndio maana nasema hapa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wachawi, maadui watakutafuta, lakini usivunjike moyo. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maadui watajipanga, watakutafuta, watakuwinda, lakini Mungu atasimama pamoja na wewe, utakuwa imara, atakushindia. Maadui watakujia kwa njia moja, maandiko yanasema watatawanyika mbele zako kwa njia saba. Imana ishimwe. Jambo lingine nalotaka kuzungumza ni zile sifa. Sifa ya kwanza, kanisa la Kristo, kanisa ambalo limekusanywa na Kristo lazima likuwe na kuongezeka. Watu wa Nyachenda, watu wa Nyachenda, Wakristo wa Nyachenda, pelelezeni kwenye uinjilisti, mnafanya mnaongezeka kiidadi kutoka wa kwanza mpaka wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, mumebaki wale wale. Watu wa Nyachenda, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa najua kuna wa FPC, hapa najua kuna Waanglikana, hapa najua kuna Wabaptisti. Nataka niongee na nyie, mnafanya uinjilisti au mmetosheka na mliopo kanisani? Tupungiane mkono huu upande. Na huku tena nione mikono. Huko je? Imani shimwe. Mmeridhika na mliopo kanisani? Kama hapa neno linasema atalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwenye eneo la uinjilisti hamujapigwa, mbona hamuongezeki makanisani? Wapagani mbona bado ni wengi mtaani, halafu mnabaki kusemana nyewe kwa nyewe, mnabaki kutukana na nyewe kwa nyewe, badala ya kuwafuata wapagani mkawaokoa hao, mkahubiriana hao, mkawakemea hao na kuwaombea. Kwa nini mnabaki kutukanana? Unajua walioko mtaani ambao hawaabudu ni wengi sana kuliko hawa tulioko kanisani. Ukijumlisha wa FPC, ukijumlisha wa Baptisti, ukaongeza na Anglikana wote ukaweka pamoja, wote hawajawafikia wapagani. Wapagani bado ni wengi sana huko mitaani, shetani bado na watu wengi. Twende tumunyang'anye watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani ni kuona watu wakiwepo kanisani, haijalishi jina gani. Nachotamani watu wamwabudu Bwana, watu wamtafute Bwana. Haleluya. Nendeni wahubirieni watu kuokoka, watafuteni watu. Lakini hii ni jambo la kwanza, lazima kanisa likuwe liongezeke. Mjitathmini. Anglikana mzee Musa, fanya tathmini hapa Yorodani. Mwaka jana mwezi wa nne walikuwa wangapi? Mlikuwa waumini wangapi? Mpaka muda huu mwezi wa nne mwingine mko waumini wangapi? Huu ni mwezi wa tano, mko waumini wangapi? Mkiona mnaendelea kupungua, hamuongezeki idadi, mjitathmini, ni wapi mnakosea, ni wapi mmeondoka kwenye neema ya Mungu. Kila itwapo leo lazima watu waongezeke, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya nayo yasema nikimwambia Brighton, namwambia na mchungaji wa Baptisti, namwambia na wa FPC, muelewane mkahubiri injili huko mitaani, bado kuna wapagani wengi, wafateni. Amen. Kanisa lazima liongezeke. Tumtishe shetani, tumkanyage shetani, tumwambie yeye ni cha mtoto, wala hata hatuwezi. Amen. Jambo la pili, maisha ya utakatifu. Kanisa lilonunuliwa kwa damu ya thamani, kanisa lilonunuliwa na Yesu Kristo pale msalabani.
Likawekewa misingi imara ambayo milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa hilo lazima liishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha matakatifu Nyachenda, jitazameni. Unapojitazama na mimi najitazama. Unapojitazama na mchungaji wako anajitazama kwamba wakati anaokoka alikuwa na tabia zipi. Kama wewe ulikuwa ni muongo, umeokoka bado unadanganya, bado ni muongo, bado haujaokoka. Nyachenda mwidiwe, mwidiwe, mwidiwe. Kama wakati haujasali, wakati haujaokoka, ulikuwa msengenyaji mzuri, lakini hata kama ulipokuja kanisani tabia yako bado imebaki pale pale, haujageuka hata kidogo, jua unafanya kazi ya bure. Hata kama unaingia kanisani, hata kama unahudhuria vipindi vyote, hata kama unaenda kwenye maombi unanena kwa lugha, lakini bado tabia ya zamani bado imekukamata, jua bado haujabadilika, jua bado haujapokea msaada. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe pole wewe ambao haujabadilika, lakini nikutake ufanye hima. Tazama tabia yako na mienendo yako, ubadilike, ugeuke, umtazame Yesu Kristo, ya kwamba alikujenga kama kitu imara na kisafi, maana umejengwa kwenye msingi wa Kristo na unajifunza kwake. Angalia usimwangushe Yesu Kristo. Imana ishimwe. Utakatifu, utakatifu wa ajenda yetu. Wanapotutazama sisi tuonekane, hata kama tumechangamana nao, tujitofautishe nao kwa tabia. Kuna wakati mwingine wapagani wakitutazama wanasema, wanaanza kusema, mwangalie huyu Mwanglikana, raba hese, raba he, huyu Mwanglikana raba he, raba Mwanglikana se mwemwe, huyu ni wa Mwanglikana jama, ni wa Mwanglikana. Kumbe wanamuonesha Mwanglikana yuko anafanya vituko, yuko anafanya uovu, yuko anafanya uchafu, lakini ana jina la kuitwa Mwanglikana, ana jina la kuitwa FPCT. Halafu kipita anati na makanisa ya herabo mu FPCT nguwaraikiyeho muramubonye uwo kutana. Bwana Yesu asifiwe. Amina, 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 amina. Kumburi hovyo umewamaliza watu kwa uchawi, badilika. Imani ishimwe, imani ishimwe Nyachenda. Tengeneza maisha, simama kwenye neno, geuke. Mungu amekujenga kama kitu imara na kitakatifu kisichojichafua. Tengeneza mambo ya nyumba yako, uwe mtakatifu. Nimalize kwa kusema mashindano ya rohoni, uadui na uliandama kanisa. Naomba nikutajie vipindi viwili sana vya kanisa ambavyo nilivyoona kama vita kwa kanisa, la kwamba nilijua vitashindaje, vitasimamaje. Wakati wa corona vita ilikuwa ni kali sana, hata ibada zilidorora, hata ibada ziliharibika, lakini corona iliondoka, corona ilinyamaza kimya, sisi bado tunaendelea kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kipindi tuliona utisho sana, watu wanaenda kanisani wanapangiwa, mko waumini 70 mnaambiwa ibada 2, mnaabudu watu 20 20. Ilikuwa ni mateso, ni tabu, lakini bado kanisa liliendelea kusimama. Wakati mwingine mgumu ambao kanisa lilisimama, na yawezekana wewe haukuona, wewe haukujua kama kanisa pia limesimama. Wakati wakamchape watu mliparanganyika sana. Watu wa Nyachenda, naomba niwaulize, yawezekana uko mitaani hapa Nyachenda, yawezekana wakuchapa au walichapa. Je, huko unakosikia watu walichapa, wakachapa kabisa nyumba zote wakamaliza, nyumba kwa nyumba wakachapa. Je, watu hawafi mpaka leo? Watu hawafi? Kama wanakufa, Kamchapa alifanya kazi gani? Wachawi si wapo? Au siku hizi penyewe hawawangi wangi, hawawasumbui sumbui siku. Si wengine mnalazwa chini wanaume. Wagauga mwitiwe. Tumuona wachawi wanazihaka wakikutana kwenye vikao vyao. Atumubona uwo mugabo gabo ngogama n'umugabo gabo nyene mwijoro ndamuragije hanze.
Umubona ngo arasari kopo ntabyo asari. Shida ni nini? Ni imani. Shida ni nini? Ni kusimamisha msingi. Shida ni nini? Ni kugeuka. Tusimame kwenye neno, tusimame kwenye utakatifu. Mungu atatushindia. Wakati wakamchape ilikuwa ni vita kali sana, ilikuwa ni mashindano makali sana, lakini watakatifu, lakini wachache waliomba. Leo Kamchape hayupo na kanisa bado linaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu walikuwa wanasema ego habatufashaka nawe, habatutabara. Wakati mwingine hata Wakristo, wakati mwingine hata wahubiri tuligawanyika, hata sisi wengine wanasema abanyene nibo beneka nawe, habatutabara, bavyerekana kumutaga, habavyerekana habababeha, habagomba gucera. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vita yote hiyo, vita hiyo imepita, lakini kanisa bado liko salama, linaendelea mbele, linasonga mbele. Mungu anaendelea kuhubiriwa, wala hajapungua kiwango. Imani ishimwe. Lakini niwaambie kitu kingine cha mwisho, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kanisa la leo, naomba nikisome hiki kitu, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa sababu ya ubiza wenu, kwa sababu ya maisha yenu ya kawaida, ndio maana Kamchape alipata nguvu, ndio maana watu walimsikiliza. Maana walipokuja kanisani ili wapate msaada, walikuta makanisa yamefungwa, hakuna wa kuwaombea. Mtu amemaliza miaka miwili, miaka mitatu, anaumwa yuko hoi, akija kanisani anaambiwa na ukugende wisengeraga, ukaenda wisengera tukusengera na wewe wisengera. Wewe ukifungwa mikono nyuma unaweza kujifungua, unaweza kujiweka huru. Mtu akiwa anaumwa, mtu akiwa na shida, mtu akiwa na tabu, anahitaji watu wengine wapige magoti, wamwombee mpaka afunguke, mpaka apone. Sio kanisa la leo. Kanisa la leo limekuwa zembe. Kanisa la leo limesinzia, haliwezi kuomba, haliwezi kufunga kwa ajili ya mtu mpaka mtu afunguliwe, anabaki kushauriwa. Nafikiri ukienda wapi unaweza ukapata msaada, ukienda wapi unaweza ukapata msaada. Nadhani hospitali fulani inaponya, nadhani inaponya. Kwa Yesu unayemwabudu wewe ni mfu na wala hakufufuka. Mbona hauwezi kuombea watu wakapona? Lakini nataka nikwambie, Yesu tunayemhubiri leo, Yesu tunayemhubiri leo ni dhahiri. Tunajua ya kwamba wakati huu na nyakati za mwisho zimeingiliwa na matapeli, zimeingiliwa na wajanja, na yote yakitokana na uzembe wa kanisa, na yote yakitokana na uvivu wa kanisa. Watu wamekuwa wazembe kuomba, watu wamekuwa wazembe kupiga magoti. Kwa sababu hiyo wajanja wameibuka. Unaambiwa ili nikuombee upone, chagua maombi. Nikuombee maombi ya kupona hapa hapa 1,000,000. Maombi ya kupona baada ya wiki 100,000. Maombi ya kupona baada ya miezi 4 leta 10,000. Na watu wanatoa, wengine wanauziwa udongo, wengine wanauziwa vitu mbalimbali. Naomba niseme kidogo kwenye hilo eneo nimalize. Na hapa naomba tuende kufanya maombi. Naomba niende kufanya maombi kwa watu ambao wanataka Mungu awasaidie. Kwenye hili eneo wasijui sana kusema sana kwenye hilo eneo, kwa sababu wanatamani tu vitendo ndio vizungumze, shuhuda ziseme kwa watu kwamba kwenye mkutano fulani ile jioni nilipoenda nikaombewa, kwa kweli nimeanza kuona msaada, nimeanza kusikia nikifunguka kidogo kidogo. Ni wakati wa kwenda kufanya maombi. Sogea kama unayo shida na unatamani Mungu akufanyie muujiza, sogea. Nimesema kwenye hilo eneo.